Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinafahamika kama Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amezitaka mamlaka za serikali katika wilaya ya Kibondo na Kasulu mkoani Kigoma kukomesha mara vitendo vya kikatili vya utoboaji macho wananchi kwenye maeneo hayo. Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa kamili.
Ametoa kauli hiyo ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Kigoma, ambapo Dr. Magufuli ameziagiza kamati ya ulinzi na ile ya usalama kwenye wilaya hiyo kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinakomeshwa mara moja. Sambamba na kauli hiyo, Rais Magufuli ametoa wito kwa wananchi kwenye maeneo hayo kushirikiana na mamlaka hizo kuwafichua watu wanaohisiwa kutekeleza vitendo hivyo.
Hakuna mtu wa mbali anayeweza kuja akajua nyumba ya fulani panakaa fulani na kwamba ana macho lazima nimtoboe. Ulinzi wa kweli ni wetu sisi. Ulinzi na usalama tunao sisi katika mikono yetu.
Kuhusu kusimamia maslahi ya taifa pamoja na kulinda rasilimali za Watanzania, Dr. Magufuli amesema haoni shida kuifunga migodi ambayo itashindwa kutekeleza wajibu wake kwa taifa.
Lakini inashangaza baadhi ya Watanzania wachache wasaliti wa maendeleo ya nchi hii, na kwa sababu wamepewa vipipi na visambusa, anakwenda hadharani kupinga juhudi hizi ambazo tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Watu wale muwalani kwa nguvu zote.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameionya kampuni ya Nyanza kuchelewesha baadhi ya miradi ya barabara.
Kama mkandarasi huyu hatobadilika, hatutoweza kuendelea kumpa miradi mingine ya barabara hapa nchini. Nia yetu Mheshimiwa Rais, wakandarasi hawa waweze kujenga barabara hizi kwa muda mfupi unaowezekana.